Shalom. Mimi ninaitwa Askofu Alfred Juma wa kanisa la Evangelical Pentecostal Restoration Church. Nimekuwa nikiishi Dodoma na nimefungua kazi pale, lakini kwa sasa nimefungua pia kazi Tarime mjini, eneo la Serengeti, kwenye ukumbi wa Mohosco. Nitumie nafasi hii kwa ajili ya kukukaribisha rasmi sana mwenyeji wa Tarime. Na utaratibu wetu wa ibada ni kwamba tunakutana siku ya Alhamisi saa 10 jioni kwa ajili ya maombi, maombezi na mafundisho pia, na Jumapili saa 3 asubuhi tunakutana pia kanisani, lakini pia saa 10 jioni siku ya Jumapili. Nichukue nafasi hii au nitumie nafasi hii kukukaribisha rasmi wewe ambaye ni mwenyeji wa Tarime, lakini hata wale ambao wako nje ya Tarime, Tanzania na hata nje ya Tanzania, tunakukaribisha sana kwenye huduma hii ambayo Mungu amekusudia kurejesha vilivyoliwa na nzige, parare, madumadu na tunutu katika maisha ya kiroho na ya kimwili pia. Namba zangu 0767 91 84 75. Mungu akubariki sana. Karibu uone urejesho mkuu Mungu aliyokusudia juu yako. Amen.
Nataka nizungumze kidogo juu ya kufanikiwa katika nchi ya ugeni. Kuna mambo mapya ambayo Mungu anataka yatokee, lakini Mungu ni Mungu wa utaratibu. Sema Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Ili mambo mapya haya yatokee, kuna kanuni za kufuata, vigezo na masharti kuzingatiwa. Uende kwenye taasisi yoyote ile, unakuta kuna vigezo na masharti. Uende mahali popote pale, utaona kuna vigezo na masharti, na wanasema vinazingatiwa. Kufanikiwa katika nchi ya ugeni ni lazima kwanza tuelewe sisi ni wageni na wapitaji. Mambo ya Kwanza ya Nyakati, Mambo ya Kwanza ya Nyakati, sura ya 29 mstari wa 15. Mambo ya Kwanza ya Nyakati sura ya 29 na mstari wa 15. Imeandikwa hivi: kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri, kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapana. Anaandika, anasema sisi ni wageni duniani, tunapita na tunaenda mahali fulani. Ni vizuri kujua ya kwamba upo leo, lakini kuna siku hautakuwepo. Muda ambao Mungu amekupa leo ni dhahabu kwenye maisha yako. Uhai ulio nao leo, lazima uelewe kwamba leo ni tarehe 19 mwezi wa 11 2023. Mwaka kama huu hautatokea tena. Siku kama hii ikipita, imepita. Lazima ujue, na ndio maana wengine wanakuja kulia uzeeni, wanasema kula bata ujanani, fainali uzeeni. Lazima unapokuwa msichana uko kwenye maisha, uelewe usichana wako una mwisho wake. Unatembea barabarani, watu wanakupigia miluzi, watu wanakufurahia, watu wanageuka, wanakuangalia, wanakuadmire. Uelewe wakati unakuja, wewe utakuwa kama gunia lililotumiwa kudeki nyumba. Usipumbazike kwa sababu ya kuona kwamba leo umenawiri.
Tunisha mfuko, watu wanageuka wanakuangalia. Uelewe ya kwamba kesho inakuja, hiyo hali uliyo nayo haitakuwepo, utapaka mafuta hayatakubali. Usicheze. Mimi naona watu wengine anaweza kakaa kwenye simu anacheza, anaangalia mapicha masaa mawili. Yeye hakuna anachofanya pale, ni kuangalia tu picha za watu walivyoweka. Hajui maisha yake yakoje. Wewe ni mtu ambaye siku zako zinapita. Hata kama utanyoa, hata kama utasuka, hata kama utaweka wanja, hata kama utavaa viatu vizuri, utaweka suti, mambo yote yanapita, na wakati wako ukiuchezea leo utaulilia kesho. Na Mungu anakuleta kwenye mikono ya watumishi wa Mungu kama mahali hapa, ili uweze kupata akili ya wenye haki. Kama shekere momoria, Bwana anakurejeshea. Sema, e Mungu, nipe akili ya wenye haki. Ninakataa akili ya kipumbavu, ya kijinga. Wewe sema tu, sema tu, sema tu, sema ninakataa akili isiyofaa ndani ya maisha yangu. Ninaikataa akili isiyo na maarifa ndani yangu. Ninaikataa akili isiyozaa matunda ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Mtu mmoja akasema, ni afadhali ufe na akili iliyo hai kuliko kuishi na akili iliyokufa. Heri ufe na akili iliyo hai, ufe, kuliko unaishi na akili ambayo imekufa. Lazima uwe mtu ambaye una mchakato, una mpango. Ninapoanza mwaka, haleluya, ninapoanza mwaka ninataka kwamba ninatamka juu yako, natamka juu ya mipango yako, natamka juu ya ujenzi wako, natamka juu ya biashara yako, natamka juu ya ufugaji wako, natamka juu ya kazi yako, natamka. Sitamki tu ya kwamba Mungu angalia umsaidie. Natamka juu ya kitu ambacho umekipanga tayari. Na kila baada ya miezi mitatu unanipa taarifa. Sikia, mafanikio ni nini? Mafanikio ni matatizo yaliyopatiwa suluhisho. Shika hiyo. Mafanikio ni matatizo yaliyopatiwa suluhisho. Namba mbili, mafanikio ni matatizo yaliyopatiwa ufumbuzi. Matatizo, kufanikiwa ni nini? Kufanikiwa ni kuyapatia matatizo ulionayo yanayokuzunguka ufumbuzi. Luka sura ya 15 tunasoma pale habari za huyu mtu. Tusome kuanzia mstari wa, ili uelewe vizuri sana, Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 11. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia, unaona, alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu? Ina maana huyu Kijana ameingia kwenye dimbwi la tatizo. Tatizo ulilo nalo leo lisikufanye ukajinyonga. Mambo yanayokuzunguka yasikufanye ukakata tamaa ya maisha. Haijalishi ya kwamba mazingira yako yanasema nini. Wewe sio mtu ambaye unaongozwa na mazingira. Mazingira yako hayawezi niangalie hapa. Hata mume wako hawezi kutoa jibu la mwisho juu ya maisha yako. Mume wako anaweza kukuambia wewe ni bwege, wewe ni mbwa, wewe ni nini. Mke wako anaweza kukuambia wewe ni bwege, wewe ni mbwa, hamna kitu. Lakini nataka nikwambie, unaweza ukatoka mavumbini hata kama umeitwa mbwa. Swali ni je, uko tayari kufuata kanuni za kutoka kwenye mambo yanayokuzunguka? Huyu kijana, jambo la kwanza, alitambua tatizo alilo nalo. Alitambua tatizo alilo nalo. Unaweza ukakaa kwenye maisha hayo uliyo nayo siku zako zote kwa sababu haujagundua ni tatizo. Unajua, hata kama unalalia jamvi, kama hujaona kulalia jamvi ni tatizo, huwezi ukatafuta ufumbuzi. Usitegemee mtu mwingine akutafutie ufumbuzi. Mungu yuko pamoja hapa, Mungu yuko pamoja nawe. Jambo la kwanza lazima wewe mwenyewe utambue. Na ona. Jambo la pili, lazima kiwango chako cha kuchukia kilingane na kiwango chako cha kupenda. Sasa hata kama tukikuwekea mikono 200 ukatabiriwa kwa jina la Yesu, hama, pata nyumba yako, pokea, pokea, pokea. Huwezi sikia, Mungu sio jambazi amnyang'anye aliyepata kwa halali akuletewe mzembe.
Sema tupone.
Unafika kwenye mji hata maua hakuna. Unajua maua ni dawa ya nafsi. Ndio maana ukifika kwenye mazingira yaliyotengenezwa vizuri, unasikia kuchangamka, unasikia kufurahi, unasikia tabasamu. Wewe unakaa kwenye nyumba hata ua moja halipo, na kama lipo ua ni mekundu yote. Utafikiri unatangaza roho ya mauti kwenye mji. Lazima uweke maua mekundu, mengine bluu, mengine meupe, mengine ya kijani, mengine yako hivi, ili ukitoka unaangalia, ukiangalia huku unaona bluu, ukiangalia huku unaona nyeupe, ukiangalia huku unaona hivi, ukiangalia huku lazima usikia raha, jipe mwenyewe. Sasa wewe umekaa tu kwamba mtu mwingine, bwana, wapo watu mimi hawanioni. Nani akuoni? Hey. Ni mazuri. Wewe ambaye umekuja kwenye madhabahu hii, nakwambia ukifika 2024 Desemba hauna hatua. Huyo sio hapa. Nakwambia kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, huyu mtu alichukua hatua. Hakuna mafanikio yanayotokea kama usipokuwa mtu wa kuchukua hatua. Unasema tu, yaani mimi bwana, nitakapopata milioni 10 watanishangaa tu. Mimi bwana, yani nitakapopata tu kiwanja, wataniona. Mimi bwana, yani nitakapoolewa, ukiwa mahali hapa, Mpaka na mabinti kwenye kanisa hili watajenga majumba. Yaani mimi bwana ningekuwa na mme, kuna wangapi wana waume lakini bogus. Mimi bwana ningempata mwanamume. Hey, yaani wangetambua, wangeona nilivyo na nguvu, niliofanya kazi, ningempata mwanamume. Yaani mimi nikioa, sasa hivi mimi kitu ambacho kinanifanya bwana nisifanikiwe, sijaoa. Yaani una maana kwamba kitu kinachokufanya usifanikiwe ni kwamba hujaongeza matumizi. Una akili kweli? Kama umefanikiwa, umeshindwa kufanikiwa huko peke yako, utakapomuongeza mwanamke na kuzaa nako, sasa mnazaa mpaka mnashindana. Wewe una watoto wangapi? Mimi na 20. Wewe una wangapi? Mimi na 7. Lazima uchukue hatua. Huyu mtu baada ya kuona mazingira yale, akatambua mazingira yale, akachukua hatua. Biblia inasema, anasema naondoka, naondoka, siwezi kuendelea tena kwenye mazingira haya ya kukaa na nguruwe, naondoka. Lazima uchukue hatua. Ina maana roho ya uvivu lazima ukatae. Roho ya uvivu lazima ukatae. Sikia, lazima ukatae roho ya aibu. Lakini lazima uhakikisha kwamba unakataa roho ya uvivu ndani ya maisha yako. Unaamka mapema, shughulika, acha kuwalaumu watu. Yaliyotokea yametokea. Huyu kijana hakusema ya kwamba hey, kulitokea hivi, kulitokea vile. Alisema ninakataa kula chakula cha nguruwe, narudi. Akaondoka, akarudi. Aliporudi alipokelewa, akashonewa nguo, akavishwa pete, akapewa viatu. Nini? Mungu anaporejesha kwenye maisha yako, hata vitu vya kawaida vitatokea kwenye maisha yako. Hata baadhi ya saluni utaziacha.
Tabiri kwa jina la Yesu.
Wanahitaji ukawapumzishe, wanahitaji Bwana ukawakamate mikono kwa jina la Yesu.
Tayari nguvu za Mungu zinapita kwao. Wao usifumbe macho. Tabiri juu yao, tabiri juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna roho itasimama, hakuna nguvu zitasimama.
Wamekuja mbele za uso wako Mungu, onekana katika
Toka ewe roho wa uharibifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana, ukabadilishe.
Toka, toka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amechoka kuishi maisha dhambi, anahitaji ukampumzishe, anahitaji ukamkamate mkono, anahitaji ukamsaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika Baba, naachilia moto, moto
Piga kelele uende, piga kelele uende, piga kelele uende. Hautanyamaza ndani yake, hautatulia ndani yake, hautajificha ndani yake, hautatulia ndani yake.
katika jina la Yesu.
Toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Tunakuhitaji ukathibitike, ukaonekane, ukatende kazi yako katika maisha yao kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia, achia maisha yake, nasema achia maisha yake. Ewe roho wa mateso, nguvu za giza, toka tangu siku ya leo katika jina la Yesu.
Baba, tunakuhitaji.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Mpe Bwana makofi mengi na vigelegele kama unabarikiwa katika jina la Yesu. Acha Baba achukue nafasi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Yes, watazamaji wote wa Mbona TV, leo ni Jumapili njema kabisa iliyobarikiwa na Bwana na imempendeza Bwana kuwa machoni pake. Leo tumetembelea kanisa la EPRC kwa Askofu Mkuu Alfred Juma. Utamuona muda sio mrefu, ni mtu mwenye hekima yake, ni mtu mwenye maneno mazuri, mtu mwenye ushauri. Kwa hiyo tunakuja mbele zako sasa hivi, niko na mtumishi wa Mungu hapa, sijui anaitwa nani, tafadhali.
Tafadhali, mimi naitwa Wilson Samuel, nimetembelea huduma hii kwa kweli si ajabu, niliwahi kufanya naye huduma, yuko vizuri, na kwa kweli matumaini makubwa sana kwa Tarime wategemee kuwa neno la Mungu litaendelea kwa wingi zaidi.
Sawa sawa. Ndio. Huyu mzee unamfahamu vizuri?
Namfahamu vizuri kwa sababu nimefanya naye huduma, na huduma ya kwanza nimefanya naye tukiwa Ufufuo na Urejesho.
Ndio. Sawa sawa.
Basi ni vyema zaidi nimeona kwa sababu tayari nimetumika ndani ya huduma ya Ufufuo na Uzima kama mchungaji msaidizi, lakini nimempendeza Bwana Leo kuwepo katika huduma hii ya urejesho ni heri sana, nami nasema kwamba kwa kweli huduma hii inafaa sana.
Amen. Amen, amen. Kwa hiyo ibada ya leo imekaa vizuri.
Ibada ya leo imekaa vizuri, imenibariki kwa namna ya tofauti sana, yaani ajabu kweli kweli.
Imekubariki. Askofu mkuu amekubariki. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Asante.
Asante sana. Huyu ni Wilson Ongolo anasema ibada imembariki sana. Dada, habari ya asubuhi.
Salama, habari za uzima?
Ninamshukuru Mungu. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Naona uko na furaha sana, shamla shamla, uko vizuri. Umeionaje ibada ya leo?
Ibada ya leo kwa kweli imenibariki, nimeipenda kwa kweli.
Amen. Amen.
Yeah, imeenda vizuri.
Imeenda vizuri. Kwa hiyo unaniambia kwamba itakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine.
Ndio. Yaani ni kwamba nimeshavuka, sio kwamba ninaona, ila nimeshavuka.
Amen. Umeshavuka.
Yeah.
Hakika Mungu wa mbinguni akubariki sana. Huyu dada amenibariki sana.
Amen.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Sijui unaitwa nani?
Ubarikiwe.
Waambie Watanzania unaitwa nani na unawakaribisha wapi? Kwa askofu nani? Waambie.
Naitwa Christina Paulo, nipo Tarime, maeneo ya Serengeti, kwa Askofu Alfred Juma.
Amen.
Kanisa ni EPRC au Urejesho.
Amen.
Tunapatikana kwenye ukumbi wa Mohosco.
Amen.
Karibuni sana.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.
Amen, amen.
Waambie na wengine pia askofu anafanya mambo makubwa sana.
Ubarikiwe. Amen.
Amen. Wapenzi watazamaji, kama mnavyoona hawa ni washuhuda wa baada ya ibada kuu iliyofanyika mahali hapa. Tunaendelea kuwatafuta, watatuambia leo imetokea nini, kwa sababu watu wana shamla shamla tele. Karibu sana dada. Ngoja kuna dada mmoja yuko hapa niongee naye pia, naye ataniambia leo amejisikiaje, ameonaje. Dadangu, habari ya saizi?
Salama kabisa.
Kwanza umependeza, uko vizuri.
Asante. Asante, namshukuru Mungu.
Amen. Sijui ibada ya leo kwako imeendaje?
Kwangu imekuwa ni moto, nilikuwa uvuguvugu, lakini kwa leo nimekuwa tofauti kabisa, nimekuwa moto, nimeiva.
Amen. Anasema alikuwa vuguvugu lakini sasa hivi ametoka kwenye vuguvugu na sasa ni moto. Amen. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anita Danieli, ni mzaliwa Silali, kwa sasa nakaa Tarime, mtaa wa Samaritan.
Jamani, kanisa lipo Tarime. Kanisa lipo Tarime mjini kabisa. Ukifika maeneo ya Tarime mjini, ukiulizia EPRC unaletwa hata na mtoto mdogo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante. Asante sana dadangu. Mungu wa mbinguni akubariki.
Haya, nawe Mungu akubariki kwenye kazi yako.
Amen. Asante. Huyu ni mwingine tuliyompata hapa hapa kwenye viwanja vya kanisa. Hapa hapa tunataka tumuulize leo ametoka na nini, kama alivyokuja ndivyo amerudi. Atatuambia neno moja. Bro, mambo vipi?
Safi safi kaka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina amina.
Unaendeleaje?
Ah, Mungu mwema, naendelea vizuri.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Asante. Ibada ya leo kwako imeendaje?
Ah, nashukuru Mungu, ibada ya leo kweli nimemwona Mungu mahali hapa, sababu nimeona kweli ni madhabahu ya urejesho.
Sawa sawa. Amen.
Nilivyokuja nilikuwa sina amani, lakini nimetoka nina amani ya moyo. Najua kabisa Mungu ataenda kunirejeshea mahitaji yangu.
Amen. Amen. Amesema not kitu, amesema amepata amani ya moyo wake. Kwa hiyo unaniambia madhabahu hii inatoa majibu.
Inatoa majibu kweli kweli.
Wewe yale yote yaliyoshindikana kwa wanadamu, njoo kwenye madhabahu ya Mungu inayoongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Alfred Juma. Hakika Mungu atakutendea tena. Asante sana. Tunamtafuta mtu mwingine pia. Mama yangu karibu. Mama yangu, nina mama mwingine mahali hapa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen mama.
Bwana Yesu marhaba.
Shikamoo. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Margaret Charles.
Ndio.
Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana.
Amina.
Na ibada ya leo, yani nimefurahi sana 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 tena ibada hii.
Ndio. Umefurahi sana. Kabisa. Kabisa. Nilikuwa nakuona unashangilia.
Yaani nilikuwa nashangilia mpaka nafanya mpaka nasema kwa jamani naishiwa hata nguvu. Yaani nilikuwa nimekufa kiroho, lakini sasa hivi yani Mungu amenitia nguvu na sasa hivi ninahubiri injili yani nawaambia ya urejesho, na
Yes. Ya urejesho. Unawaambiaje wale watu wote waliopotea na waliokata tamaa?
nawaambia jamani, njoeni muone, njoeni muone, muone jinsi Mungu anafanya, na Mungu amefanya.
Amen.
Hata mimi sasa hivi Mungu amenirejeshea ile kile ambacho kilikuwa kimeliwa na nzige
Na nzige, na palale,
na parare na nani, yani sasa hivi jamani, mimi yani ni furaha ya ajabu.
na dumadu. Amen. Jamani, huyu mama nimempenda bure.
Namshukuru Mungu.
Kiukweli kutoka moyoni mwangu nimempenda bure. Mama amefurahi sana, amepata shauku kubwa sana, na Mungu wa mbinguni mama akubariki sana.
Amina. Amina, amina mwanangu, amina, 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 amina.
Karibu tena kwenye ibada zetu zinazofanyika mahali hapa hapa kwenye uwanja huu huu.
Sitatoka, niko salama kabisa, na ninawaambia watu njoeni muone, njoeni muone.
Amina. Ndiyo.
Miujiza ambayo Yesu anafanya na anatenda, hata leo amefanya miujiza makubwa kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mungu akubariki.
Amina, amina.
Amina. Wapenzi watazamaji wa Mbona TV, hao walikuwa ni baadhi tu ya washirika wa mahali hapa. Tukipata nafasi tunaweza tukaenda kwa moja moja, pia tupate mtu mwingine wa mwisho hapa atusaidie. Wakati naona watu wanazunguka zunguka, kwa kweli ibada ya leo ilikuwa ni ibada smart sana. Kiukweli mimi kama mtangazaji nimebarikiwa sana. Kiukweli ibada ya leo usiache kufuatilia kwenye Mbona TV, itakutoa sehemu ikupeleke sehemu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Namtafuta mtu mwingine wa mwisho. Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth.
Anaitwa Elizabeth. Ndiyo, ibada ya leo kwako imeendaje?
Imeenda vizuri.
Imeenda vizuri. Na umemuona Mungu kwenye maisha yako.
Ndiyo, nimemuona.
Unawaambiaje watu wengine ambao wanahisi kukata tamaa huko nje? Unawaambiaje kwamba kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Alfred Juma yuko maeneo fulani Tarime? Unawaambiaje kwamba waendelee kukaa kule au unawashaurije? Karibu.
Na washauri waje ili wamuone Mungu.
Waje. Amen. Anasema waje ili wamuone Mungu. Hakika wewe umebarikiwa.
Amin.
Asante sana wapenzi wote wafuatiliaji wa Mbona TV. Kiukweli Mbona TV tunawapenda sana. Mbona TV, we need you. We love you. Keep watching Mbona TV. Mwanzo wa safari hii na mwisho wa safari hii ndio mwanzo wa safari nyingine. Kwa hatua moja imetuzalishia hatua nyingine. Mungu wa mbinguni akubariki wewe unayefuatilia matangazo na mahubiri yote yanayopitia kwenye Mbona TV. Mungu atakuvusha mwaka huu. Endelea kufuatilia Mbona TV. Asante.